Mlichokiongelea, tulisikia tetesi kwamba makokoro haya ya Japani hamtaki yatumike, wakati nyinyi mnashindwa kudhibiti viwanda vinavyoingiza ile mali Tanzania, sababu zile mali zinaingia kwa mapato, serikali inapata mapato. Ndani ya hayo mapato bado mnakuja kutuvuruga sisi huku ziwani kwamba sisi ndo tuharibu pesa ambazo tumenunulia hayo makokoro tuchome yasifanye kazi. Mnaonea wananchi, mnatakiwa nyinyi mdhibiti viwanda na maduka yanayoingiza ile mizigo. Mkishadhibiti kule, nadhani mvuvi hawezi kupata kitu kama kile. Jambo langu la tatu, tunaomba mtutafutie maeneo tengefu kwa ajili ya kuanika dagaa tunazonunua hapa ziwani. Maeneo yaliyobaki kwanza ni machache, japo tunalipia pesa. Mtakapotoa maeneo, nadhani hata nyinyi serikali kipato chenu mnakipata kupitia mwaro wa Makoko. Hiyo barabara ni mbovu, magari yanaingia hapa kwa shida. Serikali mnabaki kusema barabara ni la misheni. Misheni haina barabara, barabara ni mali ya serikali. Kwa hiyo tunaomba mtuangalie na maeneo tengefu mtutafutie kwa ajili ya kuanika hizo dagaa tunazoanika zinazowaingizia kipato manispaa. Na nadhani huu mwaro na kipato kikubwa sana ndani ya manispaa. Napenda kuwakilisha. Asante.